Organizations wa Kakamega na pia individuals kupigania haki ya wanawake na gender based violence katika Kakamega County. Mambo haya tunaona yakiendelea kwa kila siku. Kwa hivyo tumekusanyika leo date 16 hapa Muliro Gardens, tumezunguka Kakamega yote na tunasema ya kwamba wanawake waache kudhulumiwa, wanawake waache kuuawa. Kwa hivyo tumekutana hapa kuongelelea wale wadhaifu, kuongelelea wale ambao hawana sauti, ya kwamba mambo haya yanaweza zungumzwa. Hiyo ndio sababu yetu siku ya leo kutoka nje na kusema stop femicide. Shola nzira tawe.
Maybe a message to the woman race, not only you.
Kwa majina,
Alafu akisema kitu kuonyesha tuko hapa tunasema kwa hey, hivyo unasikia? Sio tu kunyamaza.
Kwa majina mi naitwa Mary Shimwenyi, natoka kwa shirika linaitwa Shimashiki Community Based Organization. Hii ni organization mashinani ambayo inatetea haki za mtoto msichana na kina mama. Ujumbe wangu wa siku hii ya leo ninaotuma kwa viongozi wetu ni kwamba tumewacha wasichana wetu wamekaa kama wanyama, wakati wanatendewa madhambi hakuna mtu anasimama nao. Na sisi kama wa viongozi ambayo tumekuwa wakakamavu katika hii mambo ya kupigania haki za kina mama na watoto wasichana, tumesema tunataka kumentor as many girls as we can, ili hawa wasichana sauti yao isikike. Na kile tunahimiza ni kwamba mashirika ambayo imekuja pamoja kusupport this movement, tunaomba mchukue hawa wasichana wetu, hata kama watakuwa 3,000 Kenya mzima, watembee kwa miguu mpaka tufike kwa mlima ule mlima kuu hapa Kenya, twende tupase sauti ya kusema wasiue wasichana na wamama. Niko na kesi ambayo wasichana wawili sasa hivi kwa sababu sikuwa na mahali pa kuwaweka, wanataka kuuawa kwa sababu baba zao wanataka kuiba kuchukua shamba yao kwa lazima baada ya kifo ya baba yao. Wakati walitaka kuwaua na tukapata uthibitisho, tukakuwa na polisi, tuliona wasichana.